Unaona?
Mm.
Yaani unakuta na yeye mtu mzima anatembea barabarani amejipulizia hivi vitu vinavyonukia kama vya maiti.
Eh.
Lakini sio kwamba wanavifanya wajui, ulimwengu wanavifanya wanavijua, ila wao wanataka wapate majini ili majini yawatafutie nini?
Mm. Mm.
Haya, umepandisha hudi, ukapandisha ubani hapa, hapa tuko au hilo darasa la wachungaji baada tu na nani, baada hapo tumekanyaga kwenye watu wa ulimwengu, unaona, kwa sababu tumeona hilo darasa linaenda kugusa kule.
Mm. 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 Sawa.
Haya, umewasha udi, umewasha ubani, umeweka hayo marashi yako kila kitu, ili kusudi upandishe majini.
Mm. Mm. Ndio.
Unafikiri majini yanakuja mangapi?
Yeah.
Litakuja la uzinzi,
Mm.
litakuja la uongo, litakuja la hasira, litakuja la majivuno, litakuja la wizi, la utapeli, litakuja la uvutaji wa bangi, litakuja la madawa ya kulevya, litakuja lile ambalo linapenda kuvua kukaa uchi.
Mm. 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 Mm.
Kama ulivyoona Yesu anashuka kwenye nchi ya Wagerasi, anakutana na mtu yule mwenye mapepo.
Yeah. Mm.
Unaona sasa, amevua siku zote anakaa makaburini, na hilo litakuja ambalo linapenda kuvua.
Yeah. Mm.
Ndio maana ili lile linalopenda kuvua, wao kuwashawasha maudi yao na kujipaka marashi haya maperfume pupupu, anapotembea njiani, lile jini lilikuwa liko njiani, likisikia ile harufu linatoka linakimbia, linaweza likatoka mpaka Dar es Salaam kwa kusikia ile harufu.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Linapenda viharufu vya namna hivyo, bangi, sigara, linapenda hivi vitu majini.
Sawa.
Yaani ukiwasha vinafurahi sana, ukiwasha linafurahi sana.
Mm.
Unaona sasa?
Aha.
Kwa hiyo linapenda mno.
Mm.
Kwa hiyo yani unakuta mtu kila anakopita anaokota vimajini.
Mama alikuwa anaulizia mchungaji Peneseo kama amekuja.
Hajaja. Mhm.
Unaona sasa?
Yeah.
Umepita mtaa huu, umefika kwa fulani, alienda kwa mganga akampa hiyo majini, kuna majini makorofi, kuna ya ugomvi, lakini kulingana wewe umepita vinapenda ile harufu.
Mm.
Unaona sasa? Yaani kama ukipita umebebelea manyama, mbwa anakufuata.
Mm. Yeah.
Unaona sasa? Pako nako kwenda ili anaenda na harufu ya nini? Ya zile nyama. Na vyenyewe ndo hivyo hivyo.
Nafikiri cha kuongezea hapo ni kwamba hayo mapepo yanapokufata hayaji katika ile namna ambayo yanaweza akalipuka ndani yako, ila yanakutoa kwenye ule uwepo wa Mungu, yanakupa hizo tabia. Kwa sababu mwingine anaweza kaona mbona anapakaga haya marashi lakini mimi silipukagi mapepo, anaweza akawaza hivyo, kumbe hamna. Vikija vinakuwa katika namna ambayo vinakutoa wewe kwenye uwepo wa Mungu, vinakuletea hizo tabia.
Na vina aha.
Unaweza visijireveal kwako ukaviona.
Wewe uyaone, ila yenyewe siku unapokuwa unapita vinakufuata.
Yeah.
Unaona sasa? Kwa hiyo muda yale yani vikikufuata hayo majini ya makorofi unashtukia, yani mawazo yanatenguka.
Mm. Mm.
Unaweza ukatoka hapo kaenda mbele ukakutana kama ni mwanaume ulikuwa una hisia zozote, ukafika mbele ukakutana na mdada, kumbe lile jini limesha kuletea sasa kitu ambacho unataka ukifanye.
Yeah. Mm.
Unaona sasa? Hisia zikaingia kwa yule mdada.
Mm.
Unaona sasa?
Ndio.
Ukaanza kumsimamisha.
Mm.
Unaona sasa?
Mhm.
Anza kuongea naye, kumbe unaongea na jini.
Sawa. Sawa.
Mkapanga ratiba zote, kumbe unapanga na nani?
Mm.
Na jini.
Mm.
Katika system zako za maisha ulikuwa una mipango ya uzinzi, ikaanzia hapo.
Sawa.
Leo hii linaweza likajigeuza kuwa binti mfupi, kesho likajigeuza kuwa binti mweusi, kesho kutwa likajigeuza kuwa binti mrefu.
Mm.
Yani linakuja kwa sekta mbalimbali.
Mbalimbali.
Hilo unakuwa na sini na jini hili moja,
Moja. Mm.
kwa ajili ya vitu hivi wanavyopenda hivi.
Yeah.
Mtu anayependa majini, uzinzi uko pale pale, hata awe na wanawake.
Ndio.
Ndio maana ukiangalia Mtume Muhammad aliruhusu watu waoe wanawake, kuoa mpaka wanawake 70. Hivi wanawake 70 uwafanyie nini?
Yeah.
Siku moja unaweza ukashirikiana nao kwenye kitanda.
Hamna.
Wengine ni kuwapa wa mateso tu.
Mm.
Unaona? Kwa sababu vimajini vile vinarenga ili ufanye dhambi.
Mm.
Unaona sasa?
Ndio.
Ukishafanya dhambi basi umeisha.
Mm.
Umeenda taratibu ambayo ni kinyume na Mungu, kwa sababu Mungu anaruhusu mwanamke huyu mmoja.
Mmoja.
Wewe miliki mwanamke huyu mmoja.
Mmoja. Mm.
Wengine achana nao.
Mm.
Lakini sasa utakuta mtu yale majini ndiyo yanayosababisha kukufanyisha tabia ambazo zinatamani.
Eh. Ndio.
Majini yanasababisha watu wacheze michezo kwenye karata. Unaona sasa?
Mm. Mm.
Ni majini.
Yeah.
Nikwambia ukweli, ni majini.
Sawa.
Vijiwe vya kahawa ni majini.
Mm.
Nikwambie.
Mm.
Kwa sababu pale wanaoyaongelea ni sifa za watu.
Mm.
Na vijiwe vya kahawa vinasababisha kuleta vita katika dunia.
Mm.
Vinaleta kuondoa hamu hadi mpaka hata kama ni rais yuko madarakani.
Yeah.
Kwa sababu wanapoanza kuongea pale wanaongea vitu mbalimbali ambavyo haviwezi kujenga.
Yeah.
Unaona sasa?
Mm.
Wakitoka humo wanabishana, wanatoka waelewani. Lakini kesho asubuhi wameshawahi kwenye kahawa au jioni kwenye kijiwe kinaanza upi.
Story.
Unaona sasa? Ule muda ambao wangepiga wangeingia kwenye maombi, wao wanawahi kwenye kahawa.
Mm. Ndio.
Unaona mchezo wa majini yalivyo?
Yeah.
Pale kwenye kahawa ndipo, yani ndipo kila kitu kinafanyika pale.
Mm.
Mvutaji wa bangi yuko hapo. Mraji wa madawa ya kulevya yuko hapo. Wa pombe amelala kwenye baa yuko hapo. Ambao yani ni mwizi amelala ameiba vitu vya watu mpaka aende pale ili asikilize kama wanataja aliyeiba vile vitu ni nani.
Sawa.
Unaona sasa? Yani ni kijiwe cha, yani kama mimi ningekuwa naomba Mungu akatusaidia akaingia katika kwenye ndani ya viongozi, hicho kijiwe cha kahawa kikavunjwa,
Mm.
ndipo maisha ya mwanadamu yangeanza kubadilika, tukaanza kuongozwa na Mungu.
Ndio.
Kijiwe cha kahawa ndicho kinachofundisha tabia mbaya. Vijiwe vya karata wamekaa pale wanacheza, hapo wanaanza kuongelea mke wa fulani, hapo ndo wanaanza kuongelea maisha fulani. Yaani hayo yote ni sekta za nini? Za majini.
Eh.
Kwa sababu wanapandisha majini kupitia ubani, kupitia hudi, kupitia hayo marashi.
Mm. Mm.
Unaona sasa?
Ndio.
Majini unakuta ndio yanayotawala. Lakini Mungu aliyeumba dunia hii ili atawale, hapana.
Mm.
Kwa hiyo tuko katika kwenye lugha pale.
Sawa.
Unaona sasa? Mchungaji anatoa mtu kumbatiza, anamleta hapo kanisani, yeye na yeye anaanza karama bashaka nini, sijui nini na nini, seke sijui vitu gani. Sasa utuambie ulikuwa unaomba nini, unatuombea nini?
Yeah.
Hata yeye anayevitamka avijui.
Yeah.
Ukitoka hapo kaenda kwa mganga, lugha anayoitamka mchungaji na mganga ndiyo ile ile.
Mm.
Unaona sasa? Kwa sababu pale unapoweka maliza kuweka hela pale, anachokifanya yani mganga, unaona sasa, anapokifanya ni kitu hiki.
Kimoja.
Umeshamaliza taratibu zote, utasikia amewasha udi zake na marashi yake, ubani wake, majini yamepanda. Utasikia kuna vingine anavyovifanya hapo ambavyo mimi siwezi kuvifanya, kwa sababu utasikia lijitu linapanda, unasikia yani wanaitaga ni nini hiyo, anacheua yani anacheua kila dakika, alafu ndo anakuja kukuambia karibu,
Yeah. Mm.
na wewe utamwitikia asante, umetoka wapi?
Ndio.
Sisi tumeenda kwa waganga, tunavijua sana.
Sawa.
Unamuelezea sasa Kuna tatizo ulilonalo. Jana kuna mtu jana alikuja kwako akakuomba maji. Alikuwa ni mwanamke. Alikuwa amejifunga kitenge tu kimefika kwenye maziwa. Unamkumbuka? Namkumbuka. Alikuwa amekuja akaomba maji, ukamwekea kwenye maji kwenye sufuria. Sasa wewe ukiwa hapo unajiuliza, huyu mtu sasa huyu anaokoa maisha yangu.
Kwa sababu kakwambia tukio lilivyo.
Yani huyu, nitauza na shamba. Yani hata kama ni nyumba inafanyaje?
Nauza.
Ninauza. Mtu aliyeniona kabisa anaongea vitu vya ukweli. Yani hapo unastuka na kama makini. Ulikuwa na karoka kumdharau, yani unamuona yeye ndiye nani? Ndiye Mungu. Ndipo pale Mungu anaposema kwamba alaaniwe mtu yule amtegemea binadamu kuwa kinga yake. Maana ye uhuni unaotumika pale. Pale alichokuwa akipandisha kilichomwingia mpaka akachanganikiwa. Ukaona yani amekuwa mweu, yani kama zezeta, alafu akarudi kwenye ubalance. Unatambua kilikuwa ni kitu gani?
Ndio.
Hilo lilikuwa ni ndilo linalomuingia.
Ndio.
Shetani anatujua hata kabla hatujaingia katika kwenye matumbo ya mama zetu. Anakutambua shetani. Unaona sasa hali iliyopo, dunia ilipofia.
Yeah.
Shetani alishuka kwa ajili ya kuja kuupoteza ulimwengu.
Ndio.
Shetani anatujua hadi mpaka majina yetu yote ya mbinguni, anatujua kwamba huyu ni fulani, anatujua.
Yeah.
Shetani anajua kwamba huyu Mungu alimpa kazi fulani, anamjua. Unaona sasa?
Ndio.
Ndio maana alikuwa anapeleleza pale kwa Yesu, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, geuza ili jiwe liwe mkate. Anajua kwamba mwana wa Mungu ana uwezo kugeuza jiwe.
Yeah.
Unaona sasa? Alikuwa anajua.
Ndio.
Kwa hiyo shetani anajua kwamba yani wewe ni fulani. Kwa hiyo majini ambao watu tunawaambia, wao wanapenda kupandisha majini eti waletee utajiri, sio waletee fedha. Wao wanataka eti jini sijui lilo zuri. Unaona sasa? Majini ni malaika walioasi Mungu.
Ndio.
Anakujua, ila hao wanaitwa ni pepo wachafu, miungu wachafu. Unaona sasa?
Ndio.
Unapoingia kwa mganga, unaenda wewe kupatana na shetani na grupu lake lote la malaika walio muasi Mungu. Sasa twende taratibu. Wale lile jeshi la shetani lilimwasi Mungu.
Ndio.
Kama lilimwasi Mungu, wewe uliyeumbwa na Mungu, wewe uliye mtoto wa Mungu, litawezaje kukupenda ili likutengenezee maisha
Wakati wenyewe lishafukuzwa.
wakati lenyewe ni kitu ambacho kimeasi, ni kichafu? Hapo hicho ndicho unachotaka kupatana nacho. Wengine jini linaenda huku linabeba fedha kwenye maduka ya watu, unakuja kukuta kwenye kitanda fedha
Limekuwekea.
limekuwekea. Wewe kutokujua unasema basi nimetajirika. Niambie, waliotajirika kupitia njia hiyo, je, sasa hivi wapo? Au familia zao zinafananaje?
Wana mwisho mbaya.
Liki wewe utakavyovikaribisha ukavileta kwako, vitahitaji kafara. Kafara unaitoa bila kujua, kwa sababu ulienda kwa mganga, ukaenda akakufanyia hiyo mambo, akakupa hayo madawa, na mkaenda mkafanya mikataba ikatosha.
Ndio.
Dawa, huu mti sio dawa. Huu mti wanauita ni dawa, lakini sio dawa inayo, yani jani uweze kulikoroga ukalikoroga ukalisaga, au mti ukausaga ukaufanya unga, alafu ukauambia kwamba nataka fedha. Hivi ni mti haina masikio. Unachoambia kikupe fedha kipo, ni jini, sio mti.
Sio mti.
Mtu asije akakudanganya, sio mkaa wala sio nini. Hivi wanavyowavika vichuma humu mkononi, yani ni ndoa.
Yeah.
Hizi pete wanazoziweka humu Ni ndoa ambayo umesaini, umefunga ndoa na jini gani? Maana majini yana sekta 46. Ufalme wa majini ni yani tuseme kwamba mashetani ambayo yako, yani hii ni kwa sababu kila grupu, unaona sasa, kila grupu
Ndio.
linaingiliana. Yesu anasema kwamba ukimtoa pepo mmoja anapita sehemu ambayo haina nini? Haina maji.
Yeah.
Anaenda kule, baadaye atarudi. Akirudi akakuta kwamba mule alipofukuzwa, yani kwa mfano mchungaji anaombea mtu katika jina la Yesu, pepo toka.
Yeah. Mm.
Lile pepo likitoka likaogopa Yesu, baadaye litarudi kupeleleza kwamba je, yupo mtu ambaye ananifukuza? Likikuta mtu alishaanguka ajui na vya kanisa, na wakati walimfukuza mule, linarudi kuitana na majini, yani wanashirikiana wale.
Mm. Mm. Ndio.
Yesu anasema watakuja mara hili, kila jini litakuja, yani kila pepo linakuja na tabia yake.
Yeah. Mm.
Anasema mtu huyu ataharibikiwa moja kwa moja. Na ndivyo unavyoona familia za watu wanazika kila mwaka, wanazika kila mwaka kwa ajili ya kafara ambao mtu aliitoa kwa mganga.
Mm. Mm.
Mara dawa anaweka kwenye mafuta eti aoge, yanampa bahati. Bahati gani dawa?
Mm.
Kuna kitu ambacho kitaenda kukuletea fedha, lakini utazira. Maana shetani anasema ukila cha kwangu sharti utakilipa.
Mm.
Kama mimi alivyonizungusha muda mrefu.
Mm.
Ukila yani cha shetani sharti ni kukilipa.
Ndio.
Malipo ataanza kuua.
Mm.
Baba yako utashtukia anakufa.
Mm.
Kwenye kitabu cha Mungu umeandikiwa mauaji, umeua baba yako.
Mm.
Mama yako utasikia anakufa. Kwenye kitabu cha Mungu kitaandika umeua mama yako. Utaua watoto wako, utaua ndugu zako. Unaona sasa? Utanunua gari, siku moja litakuja kufanyaje? Gari litakuja kuanguka siku ya kutoa kafara ya shetani. Gari lako litaua zaidi ya watu 50, 40. Utaandikwa kwamba uliua watu wangu 50.
Yeah.
Fikiria hiyo hukumu, siku inatimia, kila mmoja atasomewa nini?
Mm.
Hukumu. Nakwambia hakuna mtu yote atakayeenda, yani ambaye anaenda mahakamani wakatafuta faili lake likakosa akahukumiwa. Hapana,
Yeah.
mpaka lile faili lake liwepo na ushahidi umetosha.
Ndio. Mm.
Mungu ana ushahidi, atakuonesha ulipoenda kwa mganga, mlipoenda kupandisha majini hayo.
Mm.
Unaona sasa?
Ndio.
Atakuhukumu kwa sababu ulienda kwa mganga. Ndio maana anasema alaaniwe mtu yule amtegemeaye binadamu mwenzake kuwa kinga yake.
Ndio.
Hautakiwi kukanyaga kwa mganga.
Yeah.
Unatakiwa kukaa maisha ya kitakatifu duniani. Uwe navyo usiwe navyo, wewe mulizike Mungu.
Mm.
Hata afya unayopumulia akisema uilipe, hauna uwezo wa kuilipa.
Mm.
Nguvu za kunyanyuka ukaenda pale hata hotelini au kasonga ugali okara na mchicha, hizo nguvu akiziondoa uwezi kunyanyuka ukausonga.
Ndio.
Unabidi ulizike, uombe mbele ya Mungu, ufunge mbele ya Mungu, uende na maandiko yanavyo ya Biblia, mwongozo wa maandiko ya Mungu.
Mm.
Hautakiwi kuwa na tamaa. Kwa hiyo sasa tunaporudi pale hapo kwa wachungaji, jinsi nilivyoonyeshwa hukumu ya wachungaji ni umati wa watu wengi mno.
Sawa. Sawa.
Ina maana yani wale watu ni wengi kwa sababu wao walikuja wakiwa ni makuhani, walikuja wakiwa ni mashahidi. Ina maana anatumika katika vyeo hivi, mchungaji anatumika vyeo viwili.
Viwili. Mm.
Maana ya ukuhani ni kwa kufukiza uvumba wa matoleo ya nani?
Mm.
Uvumba wa sasa hivi sio kafara ya mbuzi, haipo. Mtu yani kama ni mrokore au mtu anamfata Yesu, akitumwa mbuzi au kuku kanisani ili waje kuichinja, asikubali.
Mm. Sawa.
Labda kama naileta mbuzi, iwe ng'ombe, iwe mbuzi, iwe kuku, anamletea mchungaji aenda ale ikiwa nzima, sio kumwaga damu.
Ikiwa nzima. Mm. Mm.
Hapo sawa.
Mm.
Lakini kama ni kumwaga damu, huyu amejiambatanisha madhabahu ya kuzimu.
Mm. Sawa.
Maana anasema katika nani, Zaburi 115
Zaburi 115. Mm. Zaburi 115. Zaburi 115 mstari wa ngapi?
kwanza mstari wa kwanza hapo.
Zaburi 115. E Bwana, E Bwana, kutukuza usitutukuze sisi, bali ulitukuze jina lako kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako.
Aha.
Kwa nini mataifa kusema yuko wapi Mungu wao? Lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda.
Aha.
Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu.
Unaona?
Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu, mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zake.
Amin. Aha. Aziki.
Wazifanyao watafanana nazo, kila mmoja anayezitumainia.
Aha. Aha.
Enyi
Hapa hapo. Yaani waliozifanya na kila na yule anayezitumania nyakati za mwisho atafanana nazo.
Ndio.
Unaona sasa?
Ndio.
Kwa hiyo kitabu kile, yani zile kile kitabu kile kinaandika rekodi zote.
Mm. Mm.
Maneno tunayoongea hapa yanaandikwa,
Ndio.
ndio tutakayo kuja kusomewa.
Ndio.
Matendo unayotenda yanaandikwa, ndio tutakayo kuja kufanyaje?
Mm. Ndio.
Kusomewa.
Somea.
Lile wazo lilomo ndani ya moyo wako, hata kama unaliwazia, unawazia kuiba au unawazia kuokoka, unawazia utakatifu au unawazia upagani, kunywa pombe, kwenda kwenye wanawake, limo ndani ya moyo wako, Mungu ameshalijua.
Mm. Mm.
Misali sura ya 20 mstari wa 27.
Mithali sura ya 20 mstari
27.
wa 27. Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, hupeleleza yote yaliyomo ndani yake.
Amen.
Mm.
Yaani pumzi unayoipumulia
Mm.
Mungu ameshajua, yaani unavyovipanga.
Mm.
Ndio maana Yesu alisema ukimtazama mwanamke kwa kumtamani tayari umeshazini naye.
Mm. Ndio.
Hata mwanamke akiangalia mwanaume akamtamani tayari ameshazini naye.
Mm. Ndio.
Kwa sababu kila ambacho Mungu anakiangalia kiko ndani ya moyo wa mtu.
Ndio.
Unaona sasa? Anajua kwamba huyu mtu ndicho kinachoandikwa.
Ndio.
Ndicho kinachoandikwa.
Ndio.
Kwa hiyo kile unachokiwazia tayari kimeshamfikia Mungu.
Mm. Amina.
Kwa pumzi unayopumulia utakwepa wapi?
Ndio.
Umkwepe wapi Mungu?
Huna pa kukwepa.
Haipo hiyo sehemu.
Mm.
Maana kuja kuwaza Mungu yameshamfikia.
Ndio.
Kuja kuwaza Mungu yameshamfikia.
Mm.
Sasa wachungaji tumefikia hali mbaya.
Mm. Ndio.
Unaona?
Mm.
Yesu alikusanya watu wake akahesabu, wakapata watu 120.
Mm. Ndio.
Hata nafasi ya Yuda ilichukuliwa na Matia, wakahesabika wanafunzi 12 ambao ni mitume.
Mm. Ndio.
Sasa angalia sasa, unaona sasa mchungaji anakuja kuhimili watu, lakini hawajui shida zao.
Mm. Mm.
Huwezi kujua kwamba huu ni mtego wa shetani.
Ni mtego huo.
Kwa hiyo wachungaji ninaona yani wajaribu kuangalia.
Ndio.
Yesu alipata jumla ya watu 120. Unaona sasa, wa uhakika wa moja kwa moja.
Wa uhakika, wa moja kwa moja.
Unaona sasa. Sasa mchungaji na yeye anabidi kuangalia katika watu nilionao.
Yeah.
Unaona sasa, nina watu wa viwango kiasi gani, eh?
Sawa sawa.
Awajue. Unaona sasa, awajue kama mtu akiwa na watu wengi, unaona sasa,
Ndio.
ateue jinsi ya kuanza kukaa nao, sio kuwatishia kwamba kukaa na mtu iwe fedha.
Yeah. Ndio.
Anasema toa bure, nimewapa bure, toa bure.
Yeah.
Mtu apende akupe wewe mwenyewe sadaka, sio kwamba yani wewe mwenyewe ulazimishe sana kukupa sadaka.
Ndio.
Mtu unapomwelimisha akataka kukupa akupe, unaona, kama hataki sawa, unaona.
Toa hela.
Lakini kinachofanya hesabu, unaona, ya kujua kwamba nilionao wa uhakika ni wangapi, ambao wajawa na utayari ni wangapi, wana changamoto gani, unaona sasa, ambao walionayo. Kwa hiyo mimi ninaona kwamba katika umati wa kwamba tumekusanyika sehemu, yani kwa ujumla tumekusanyika watu wengi kama mchanga wa bahari, yani mimi naona kwamba huo ni kama kumzomea Yesu,
Ndio.
huo ni kama kumzomea. Umeenda we mwenyewe, unaona sasa kwamba nimeenda kuokoka. Yani mimi naona kwamba ni kama vile, unaona, labda wanaenda kwa ajili ya ushabiki kumzomea tu. Hata siku ile anakuja kutundikwa kwenye mti kuuawa, yani walikuwa ni wengi, lakini wote huo umati wa watu wamekusanyika, hakuna mtu aliyekuwa anamhurumia, labda wanafunzi wake tu.
Yeah.
Na hapa ambako wanasikia kwamba mchungaji fulani wakakusanyika, hawaji kwa ajili ya kwamba wanaenda kutubu dhambi, hapana, bali wao wanaenda kwa ajili ya miujiza.
Basi.
Yaani wachungaji ndio tuko hapa hapo, tuko katika kwenye hali niliyoiona kwa ajili ya kwa nini wachungaji wamepelekwa kwenye hukumu ya mwisho.
Sawa. Ndio.
Ni kwa sababu ule ushahidi wa Yesu ambao ni ushahidi kuukamilisha, hawataki kuwakamilishia ushahidi watu wa kweli.
Yeah. Sawa.
Kama kuna mtu anaweza akatokezea kwenye kanisa akiwa ana fedha, unaona sasa, anakuja kwa mchungaji anasema kwamba mchungaji, kuna tatizo gani?
Ndio.
Akahesabu milioni 10 au 5, unaona, haya, fanya kazi ya Mungu. Hata ukienda ukamkuta ana tatizo, unaweza ukakuta ana tatizo, ananyanyasa familia yake. Kama ni mwanamume ananyanyasa mwanamke wake na watoto, unaona sasa. Au unaenda kabisa unamkuta kabisa ni yeye ana tabia ya ulevi. Kwa kuwa anatoa zile hela anakupa wewe, na hela zilizo nyingi zinatoka kwake, huwezi kuikemea hiyo dhambi, yaani huwezi kuikemea. Unaona, yaani wewe utasema kwamba nikimgusa ataniama. Unaona sasa, yaani kila anachokiongea wewe unakikubali. Je, mtu huyo umempeleka wapi?